Maisha ambayo Mungu amekupatia ni zamu yako kuishi, na Mungu amekupea nafasi ya kuchagua na kufanya mambo ambayo Mungu anataka. Lakini wewe ukiamua kutumia maisha yako vibaya, my friend, mbele yako kuna kilio. Habakuku akasema, mimi nitatumia nafasi yangu nikae mbele za Bwana, nijue Mungu ananiambia nini, ananielekeza wapi, ananiambia nini. Mungu akamwambia andika maono, maana kuna ukombozi mbele yenu. Mungu ametupatia zamu ya kuishi katika dunia, lakini zamu hii Mungu amepea kila mtu nafasi ya kufanya vile ambavyo anafanya namna gani, vile ambavyo anataka. Lakini hapo mbele kuna maisha mara mbili, there is two lives ambayo you will not be able to do the way you want to do. Asante mwanao kutupatia mfano wa jela. Ni my brother maenda kwa jela siku moja na nikachelewa kwenda kumtoa siku 3. Siku nienda kumtoa nilikuwa siku ya kwanza, alipiga magoti, jua nipige magoti, sema my brother, thank you very much. Nikasema my brother, kwani uliona nini huko? Sema siwezi kuongea, twende tu nyumbani kwanza. Kwa sababu huko kuna mambo, si ndio? Na mmesikia maushuhuda. Sasa zamu ni nafasi ambayo mtu anapewa afanye jambo fulani. Maisha yako ni zamu. Ambia mwenzako maisha yangu ni zamu.
Maisha yangu ni zamu.
Mungu amekupatia maisha ni zamu. Na Mungu anaangalia maisha yako vile ambavyo unafanya, vile ambavyo unafanya uamuzi. Kila tendo unalolitenda Mungu anaangalia. Na Mungu ni mzuri sana. Mungu, pigia tu Bwana makofi, amen. There's no other good person like God. Na unaona Mungu anapenda watu wote. Wewe unaenda kuiba tu, unanyonga mtu, Mungu amekuangalia tu. Unafanya vituko na kuangalia tu. Lakini kuna siku kuna mtu anaimba, iko siku moja tu, kuna siku. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe.
Amen.
Maisha yako ni zamu ambayo Mungu amekupatia, unaitumia namna gani? Mimi nataka kuungana na Habakuku niseme kwamba Bwana, mimi nitasimama kwa kinara ambacho ni nyumba ya Bwana, nimtumikie, nijue Bwana anasema nini na niweze kuyafuata, niwe na uzima wa milele. Na hiyo mimi nimeamua nitapiga kelele, nitasimama kwa nafasi yangu ambayo Mungu amenipea, nikampendeze, nikatembee katika njia za Bwana, nikatafute haki yake, nikatafute yeye anasema nini, nikatafute yeye anataka nifanye nini, kwa sababu Mungu ni uzima na Mungu ana mambo mazuri kwa maisha ya watu, kwa sababu zamu si kitu permanent, si ni kweli? Yeah. Position, when you're given a position, it's not permanent. Si hata next year watu tunasikia manduru wanapiga. Wanasema wewe toka State House tunataka kukuja. Next year ni makelele ya watu, mtu atolewe kwa position. Sasa position is not a permanent. There's only one permanent position, and that is the position of God. When you have God, you are a permanent position in God and will never be moved again. That's what the Bible says. Those who trust in the Lord shall never be moved. Zamu ni kitu unachopewa kwa muda na baadaye utatoa hesabu ya mambo ambayo vile umetumia position yako. Hata referee ambaye yuko kwa uwanja anapomaliza mpira anaenda kukalishwa chini. Si ni kweli? Hapa ulifanya makosa, hapa uliibia penalty, hapa uliibia watu. Na ndiyo maana kuna waimbaji wameimba kutoka TZ wakasema, na kila mtu atatoa. Wale millennium wajezi mziimbe mjui hiyo. Sisi millennium wacha tuwaimbie. Utaambia Mungu nini?
Mimi nataka kukuwa kama Habakuku akasema, mimi nitasimama, yaani mimi nitaenda nyumbani mwa Bwana, mimi nitatafuta, nitasimama kwa nafasi ambayo Mungu ataniongelesha niweze kutenda yale ambayo ameniambia. Lakini ulimwenguni humu people are wasting their time, their position here on earth. They are wasting. Watu wanaharibu zamu zao. Na ndio maana sisi Mungu ametutuma kuacha kuambia kwamba ni wakati utumie zamu yako kupokea Yesu kwa maisha yako. Ni wakati utumie nafasi hii zamu yako upokee wokovu ambao tunapewa free pamoja na Mungu. Ni wakati upeane maisha yako kwa Bwana. Ni wakati you choose to serve Jesus Christ. Ni wakati uchague umtumikie Mungu, maana kuna nafasi. Kuna wakati ambapo zamu itaisha na utatamani kumtumikia Mungu na watasema mlango ilifu. Si hata hapo tunasema kwamba watu watoe. Na wewe unabaki na 5,000 zako, tunasema wacha nitoe 50. Unaficha tunatoa wacha nitoe 20. Kuna siku Mungu atakuuliza sema Mungu, wacha nirudi kwa dunia niende kutoa sana, atakwambia muda ulifanya namna gani? Hii ni zamu yetu, tumtumikie Bwana, tubadilike, tuwe kama Habakuku. Bwana atuelezee kile ambacho tutakana tukue nacho. The direction of the life of a human in the world is God. Na watu wanafikiria kwamba direction, okay, si serikali wanatuambia saa yote, soma